Gilly Bonny Online TV.
Stori kubwa kabisa nchini hii leo ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kumiminika katika ofisi mbalimbali za Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuchukua fomu za kugombea ubunge pamoja na udiwani. Sasa wako wengi sana wanachama maarufu ambao wamejitokeza kwenye ofisi hizo. Mmojawapo ni pamoja na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha anaitwa Mrisho Gambo. Utakumbuka kwamba ametumbuliwa tu hivi karibuni na akaanza kutangaza tangaza kwa mbali hivi kama atagombea. Ni wazi kwamba leo amejitokeza kwenda kuchukua fomu, na katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram amethibitisha hilo kwa kuandika kwamba leo nimechukua fomu rasmi ya kugombea ubunge jimbo la Arusha mjini. Hakika Mungu ni mwema. Leo nimechukua fomu rasmi ya kugombea ubunge jimbo la Arusha mjini. Hakika Mungu ni mwema. Kadhalika, kwa kuunganisha hapo, nataka nikwambie kwamba tayari naye mbunge aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini kupitia Chadema Godbless Lema ameshachukua fomu ya kuwania ubunge katika jimbo lile. Ana wapinzani wengine kutoka ndani ya Chadema, lakini asilimia kubwa yeye ndo anapewa kipaumbele cha kwamba atapita, labda kulingana na uzoefu ambao amekuwa nao pale Arusha mjini. Kwa hivyo endapo atapita na Gambo atapita, basi atakuwa anapambana na Godbless Lema. Wawili hao watakuwa anapambana. Nani mwenye nguvu ya kumng'oa mwenzake? Tusubiri vyama viwapitishe, alafu tutafahamu. Lakini chukua hiyo taarifa kwamba Gambo ametangaza rasmi kugombea ubunge, kwa hivyo ameshachukua fomu na ameambatanisha maelezo yake na picha hiyo. Mwingine maarufu nchini ni pamoja na Askofu Josephat Gwajima. Yeye ni askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Josephat Gwajima amechukua fomu ya kuomba kuteuliwa kugombea ubunge jimbo la Kawe kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hivyo kama Gwajima atapitishwa na CCM atakuwa anapambana na Halima Mdee. Nani ataibuka na ushindi? Tusubiri vyama viwapitishe, alafu majibu wa tutayapata. Bwana, kuna wengi sana ambao wamechukua fomu. Kwa mfano pia aliyekuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Miraji Mtaturu ambaye alichukua nafasi ya Tundu Lissu, leo naye amechukua fomu ya kuomba ridhaa ya kuteuliwa kuwa mbunge wa CCM, kuwa mgombea na mbunge wa CCM katika jimbo hilo. Fomu hiyo amekabidhiwa na katibu wa CCM wilaya Ikungi anaitwa Norbert Kibaji. Kwa hivyo naye amechukua fomu ya kugombea ubunge pale. Bwana, iko listi ndefu sana. Mwingine ni aliyekuwa mlinzi wa zamani wa baba wa taifa ambaye pia aliwahi kuwa mlinzi wa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa, anaitwa Alois Tendewa, naye amechukua fomu ya kuwania ubunge wa jimbo la Kilombero kwa tiketi ya CCM. Kadhalika yuko aliyekuwa mbunge wa Ilemela na naibu waziri wa ardhi Dr. Angela Mabula, leo naye amechukua fomu ya kutetea kiti chake cha ubunge katika ofisi ya chama cha CCM wilaya ya Ilemela pale. Kadhalika mwingine ni Profesa Athumani Juma Kapuya, naye amechukua fomu ya kuomba ridhaa kuteuliwa kuwania nafasi ya ubunge jimbo la Kaliua mkoani Tabora kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kapuya amefuatana na mke wake wakati walipokwenda kuchukua fomu hiyo. Usisahau kwamba mke wake naona hapo kwenye picha kabinti kadogo, namuona na umri wa mzee pale. Haya, hao tuachie wao masuala ya mahaba shehe. Mwingine ni anaitwa nani huyu? Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo, waziri wa TAMISEMI, naye bwana amechukua fomu. Waziri wa TAMISEMI amechukua fomu leo ili kutetea uwakilishi wa jimbo la Kisarawe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Yuko kijana, hapana sio kijana huyu, ni waziri wa fedha, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango, naye amechukua fomu. Unaona hapo anaionyesha, anataka kuwania ubunge jimbo la Buhigwe mkoani Kigoma kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Mbunge anayemaliza muda wake wa jimbo hilo ni Albert Obama wa CCM, ambaye pia bungeni aliwahi kutangaza kwamba bwana hakuna wa kumng'oa pale, yeye na Magufuli wanapita. Huyo Obama sasa. Kwa hiyo tuwasubiri Mpango atamnyakua uwakilishi kuwakilisha CCM au ubunge, tusubiri muda utaongea. Utakumbuka kwamba Mheshimiwa Waziri Mpango amekuwa bungeni, lakini ni miongoni mwa wale wabunge wa kuteuliwa na rais, Kwa hiyo usilisahau hilo. Iko listi ndefu sana.
Mwingine anayemuona aliyechukua fomu hii leo ni anaitwa Mheshimiwa Tarimba, naye amechukua fomu ya kuomba ridhaa ya kuchaguliwa na chama chake kuwania ubunge wa jimbo la Kinondoni kupitia chama pendwa cha CCM. Usisahau kwamba jimbo la Kinondoni linaongozwa na Mtulia, anaitwa Maulidi Mtulia, na yeye alikuwa mbunge wa Kafu akahamia CCM. Kwa hivyo CCM akamrudisha tena ili amalizie kipindi chake cha miaka 5, na alikuwa chama cha Kafu. Kwa hivyo Tarimba anataka kumng'oa pale ili aongoze wana Kinondoni na ameshachukua fomu yake. Nikijaribu kupita pita tena kuangalia listi, yuko waziri wa uwekezaji na Angela Jasmine Kairuki, na amechukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Same Magharibi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, na amekabidhiwa fomu hiyo na katibu wa CCM wilaya ya Same Bibi Victoria Mahembe. Unaona bwana eh? Kwa hiyo bila kusahau pia bwana, kutoka Mbeya leo nikuambie kwamba naibu spika Dr. Tulia Ackson naye amechukua fomu ya kuwania nafasi ya ubunge jimbo la Mbeya mjini kupitia tiketi ya CCM. Dr. Tulia amechukua fomu hiyo katika ofisi za CCM wilaya akisindikizwa na mume wake James Andilile Mwainyekule. Jimbo la Mbeya mjini liko mikononi mwa mbunge wa upinzani anaitwa Joseph Mbilinyi maarufu Sugu, na mara kadhaa tetesi zilikuwepo kwamba Dr. Tulia atamng'oa Sugu wa Chadema pale Mbeya, lakini wengine wakasema hamwezi na nini. Kwa hiyo tusubiri, endapo CCM watampitisha, mpambano utakuwa ni mkali kweli kweli, kwa sababu sio siri Sugu naye ana watu wake na spika naye ana watu wake, na nimeona siku za karibuni watu wakimchangia hata fedha za kwenda kuchukua fomu, wauza mchele, wanawake, wazee wa kimila na nini. Unaonekana kama ni mtu ambaye anakubalika pale Mbeya kwa kiasi chake. Simfanyii kampeni, lakini anajaribu kuzungumza kilichopo. Kwa hiyo vita itakuwa ni kubwa kweli kweli. Tusubiri tuone wakati utaongea. Nikijaribu kupita pita tena kutafuta huku na huku kuna huku, nani mwingine nikwambie bwana we. Dr. Batilda Buriani naye amechukua fomu ya kugombea ubunge viti maalum UWT mkoa wa Arusha. Kwa hiyo usilisahau hilo. Yeye ni ubunge wa viti maalum, hana hataki kwenda kupambana kwenye majukwaa, ameamua kuchukua fomu ya viti maalum UWT. Kumekucha. Kuna nani mwingine bana nikwambie? Najua hii listi ni ndefu kidogo, kwa hiyo najaribu kuhangaika nayo hapa, kama nitapata niendelee kukwambia. Mwingine niliyomuona amechukua fomu ya kugombea ubunge CCM ni mzee wa soma hiyo, engineer soma hiyo. Aha, mzee wetu aliyependwa kweli kweli Agrey Mwanri alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora kabla ya kuondolewa hivi karibuni na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ya kustaafu, lakini ameamua kujitosa katika ubunge, na utakumbuka kwamba amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Siha pale mkoani Kilimanjaro, jimbo ambalo linaongozwa na Godwin Mollel. Sasa hivi ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Huyu bwana Godwin Mollel alifanikiwa kuchukua jimbo lile baada ya Chadema kuungana na vyama vingine vya upinzani kabla ya Godwin Mollel kuwa miongoni mwa wabunge wa kwanza kabisa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kisha kujiunga na CCM. Kwa hivyo kazi ni pevu, kazi ni kubwa, vita ni kali kweli kweli. Sio vita ya damu au kuua mtu wala vuruga, yani ni vita ya kupata uwakilishi katika Chama cha Mapinduzi CCM na hivyo kuwaongoza wananchi. Mchuano utakuwa ni mkali kweli kwa sababu vigogo maarufu wanamiminika, yani hakuna mteremko. Watakaopata mteremko ni wachache kweli kweli. Na jana Humphrey Polepole alitangaza kwamba bwana, demokrasia ipo ndani ya CCM na kila mtu afuate utaratibu, hakuna atakayeonewa. Kwa hiyo CCM kazi ni pevu kweli kweli. Si tusubiri ya kwetu macho na kuendelea kupeana taarifa kama hivi, tutajua nani bingwa katika vita hii nzuri tu ya kupambania nafasi ya kuwaongoza wananchi katika majimbo husika. Hii ni Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kisha kucomment. Maoni yako ni muhimu sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.